Oya ni aje ni aje, welcome back to Kenyan Music Scene. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Nyashinski. Vile tunajua Nyashinski huwa ana drop ngoma then ana vanish, anapotea. Yeah, after ame drop ile EP yake ya To Whom It May Concern 11 months ago, alivanish na sasa Nyashinski ako back na hii ngoma yake mpya inaitwa Tai Chi yenye ameifanya under Sony Music. By the amesign a recording deal na Sony Music. Deal yenyewe ni kama partnership. Ameilaunch na hii ngoma mpya inaitwa Tai Chi. Like literally ngoma ina punch kama Tai Chi. Hii deal ya Nyashinski amesign na Sony Music, watamfanyia revival ya catalog yake. Ndo maana of late unaona wamekuwa wakidistribute ngoma zake tena. Ukiingia YouTube unapata wamedrop ngoma zake za kitambo tena. Ya wanatry ku revive hiyo catalog yake na waipost tena na waidistribute tena, yani kwa market mpya. Ya hizi madeals wasanii husign zinaworkingi poa kama msanii ako na catalog yake, cause wata recognize a lot about your capabilities, watakupea deals na terms zako kadhaa. I knew kuna kitu Nyashinski anaanza time niliona ameanza kudelete vitu kwa IG. Ye hufanyanga hivyo akitaka kulaunch kitu mpya, ana delete kila kitu. Hata time alikuwa na launch Shin City, alidelete kila kitu kwa IG yake, akaanza upya. So time niliona amedelete kila kitu nikajua either ana plan ku drop EP ama anataka ku make announcement. Sony Music ni kampuni bigi and I hope wataposition music yake worldwide. Anyway, hebu tucheki hii vida ya Nyashinski wakisign hiyo deal cause walisainia South Africa.
This is a product of my choices and a product of lots of love and support from many, many people. That's how come we're here, man. It's an exciting time for me and for my family and my team. We are in beautiful Johannesburg. It's a big day, man. We're heading over to the Sony offices to officially do the signing. Let's do this, bro. Let's do this.
Yeah.
I'd like to warmly welcome Nyashinski, our number one artist from Kenya.
Yeah, kabla tudai, kama iko kitu nataka suseme, watu wakishikanga mkwanja na change, so nikiomoka itabidi uelewe, si ati niko mbaya, ni vile ambition pekee ndo najua kufika huku niko tosheke, I'm sure inaweza make.
Thanks for having us, my team and myself. I give my all in my work, so it's going to be a fun ride, man.
I hope wata distribute music ya East Africa to the world manze, cause Sony ni kampuni bigi sana. Anyway, back to the track. Ngoma yenyewe ni kali. Kwanza kuna hii line Shin anasema na kuguarantee utanimiss ukishajua wote wananiita master. Of course tumemiss doba za GOAT ama ukipenda Nyashinski the GOAT. Then kuna hii line pia iko kwa hook anasema hizi streets jina yangu ID inagonga kutoka far kama Tai Chi. Yeah, haya doba yenyewe inanipea vibe ya Shin yenye inaitangwa self kujitambua, anajitambua manze. Yeah, visuals pia najua ni kali, Sony wameekelea visuals kali kama kawa. Anyways, all the best to Nyashinski manze. Na I hope Sony Music wata distribute music ivuke maboda manze, ama ni aje. Anyway, tupatane kwa the next video. Like, subscribe, comment and share.